Yes, ni Daugili wa Daugili PlayStation and Electronics. Ni wataalamu wa kuchip PS3 na kuinstall game aina zote. Wanauza na kutengeneza padi aina zote. Spare za padi zinapatikana, logi, vipila, mikanda pamoja na betri za padi. Pia wauzaji wa electronic accessories, yani extension, bulb aina zote, USB, mouse, multiplug na betri za simu aina zote. Wanapatikana Mzaganza stendi ya zamani ya Ulyankulu mkabala na kanisa la Makokola. Wasiliana nao kwa simu nambari 0763 02 32 38. Daugili wa Daugili PlayStation, the home of creativity, creativity.
Mama and mapapa washantosa mzee baba.
Tatizo ni mali ndo inofanya ateseke, tatizo ni mali ndo inofanya hangaike. Natanga na dunia naranda na njia, jui wapi apitie. Natanga na dunia naranda na njia, jui wapi apitie. Tatizo ni mali, tatizo ni mali. Sababu ya mali alizoacha baba ndizo za mtesa Farhia leo hii. Ndio maana yeye amekuwa mbogo kumshawishi shangazi kwenda kwa mganga. Hawana huruma yana hata kidogo, eti Farhia kwenda kumroga. Shangazi na yeye amekuwa chanzo cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangazi akazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, kumbaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia, oh, Farhia, Farhia, oh, Farhia, oh.
Tuna nyumba nzuri, si ndio? Ila hatujakamilika. Hatujakamilika? Ndio. Hii nyumba haina mwanaume, haijakamilika wifi. Inatakiwa ipendeze, ipate mwanaume wifi. Tukizunguka zunguka mwanaume yupo ndani. Haya, wewe mwanaume unampata wapi? Pata wapi? Wifi, nataka kuolewa mwenzio.
Mimi mbona simuelewi shangazi? Au mama unamuelewa? Maana nyumba haijakamilika. Mara sijui mimi simuelewi. Hebu zungumza 1 na 2 na 3. Watu tukae tunakuelewa.
Sasa kama unataka kuolewa, si uolewe. Tatizo liko wapi? Olewa, nenda kaishi kwako. Kwangu? Wifi. Si hapa hapa ndio kwangu jamani.
Sasa hapo shangazi, unakuwa umeolewa au umejioa?
Nimeolewa.
Hapo shangazi unakuwa hujaolewa. Ina maana utoke sehemu ya kwenu, mazingira ya nyumbani kwenu, ukaishi kwenye familia yako, yaani kwenye nyumba yako.
Kama wewe unataka kuolewa, mimi niko lizawe olewa. Na nitashukuru kwa sababu utakuwa umepata mume wako. Na zama tulizonazo sasa hivi kwa mila na desturi za sisi wa Tanzania, swala la kumtoa mwanaume kule kumleta ndani ya nyumba ni kitu ambacho hakiwezekani.
Shangazi, hayo ni matusi makubwa. Tena matusi makubwa sana. Yaani sana sana kumdhalilisha kaka yako. Kwa sababu gani? Hapa ana familia, ana mke wake na mimi ni mtoto wake. Lakini haiwezekani ukamtoa mwanaume nje unamleta ndani kwenye nyumba ya kaka yako, sehemu alipokuwa anaishi na kaka yako.
Wewe naye wifi,
Shauri yako.
Kama hayo ndio maamuzi yenu, mimi nafanya maamuzi yangu. Mkubali, mkatae, naolewa na mume atakuja kuishi hapa hapa. Hayo ndio maamuzi ulioamua wewe, lakini kwa mimi halitowezekana. Tafuta na wewe kama nilivyotafuta mimi na mume wangu. Hilo hata nisumbui.
Shangazi na yeye amekuwa chanzo cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangazi akazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake.
Mwanangu Farhia,
Abe mama.
nakuomba uwe makini sana. Nadhani umemsikia shangazi yako mwenyewe anavyoongea. Ana asili ya ukorofi korofi. Na sio hivyo tu, hata marehemu baba yako alishawahi kuniambia.
Mimi naona saizi kulingana na mazao tulivyolima mwaka huu tutavuna vizuri sana, kwa sababu wafanyakazi tumewalipa mshahara vizuri.
Sawa mume wangu, na mavuno lazima tupate. Unapowahi kuandaa mashamba na kulima mapema, Mungu anasaidia, mavuno mnapata mazuri.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Yule dada yangu yuko kule, yule mkubwa na mdogo.
Ah. Ehe. Kwa hiyo ni yupi sasa unaniambia?
Yule anayekaa kule, yule anakujaga kila kipindi.
Ah, Wifi Sakina.
Ndio huyo Sakina.
Ehe.
Nataka nikupe ya moyoni mwangu, kwa sababu hili kukuambia wewe ni kosa kukutoa yaliyoko katika ukoo wetu. Lakini dada yangu namuelewa, ana roho mbaya. Kwa hiyo nakuomba atakapokuja umchukulie tu kawaida tu. Hofu yangu ni kwamba asije akamharibu mtoto wetu.
Mume wangu, hilo nimekuelewa na nitafanya kama ulivyonielekeza. Na kuhusu Farhia, usio na wasiwasi. Maana mtoto wa kike rafiki yake mama yake. Ina maana nitakaa naye, nitamuongea naye, nadhani hilo halitotokea.
Ndio maana siri ya mtoto wa kike anajua mama yake, na siri ya mtoto wa kiume anajua baba yake.
Mama yake.
Kwa sababu tunaye mmoja, hamna shida. Mimi naona umwambie tu hizi habari, zikimfikia basi atakuwa anajua kwamba kweli anaishi na shangazi yake akimjua. Hilo ndio nilikuwa nimekuitia na kukuelezea.
Nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Na ndio maana wanafurahi. Huwa unanielewa sana. Huwa unajua nini sitaki na nini napenda.
Ndio maana mpaka saizi tumezeeshana kufikia umri huu.
Sawa.
Asante kwa kunielewa.
Sasa nimeweza kupata picha. Lakini mama, shangazi mbona mapema sana ikuwa hivyo? Hata mwezi hujamaliza jamani.
Unachotakiwa kufanya wewe sasa hivi ni mtu mkubwa. Na mbaya zaidi, ndani ya hii nyumba umezaliwa peke yako mwanangu. Una kaka, una dada. Usipokuwa makini, mali zako zote zitapotea.
Sasa mama hapo nafanya nini?
Swali zuri sana mwanangu. Ninachokushauri mimi, wewe unafahamu hati ya nyumba inapokaa.
Ndio.
Kachukue ile hati ya nyumba. Katafute sehemu yoyote yenye usalama, nenda kahifadhi. Ikiwezekana peleka hata kwa rafiki yako kaweke.
Mama, usianze kupeleka hati kwa rafiki yangu. Hata rafiki yangu ile pia sina imani naye. Maana sio itakuwa kama yale yale yanazungukwa.
Sawa. Kwa hiyo utakachoamua kufanya, wewe sasa hivi ni mtu mkubwa. Na ukae ukijua ulikuwa na baba, baba hayupo. Siwezi kujua, naweza na mimi Mwenyezi Mungu akanichukua. Usipoangalia na usipojitoa mwenyewe na usipoitumia akili yako vizuri, utajikuta mwanangu umeharibikiwa.
Mimi nikushukuru sana mama. Wewe ni mama bora sana kwangu. Na hakikisha au nakuahidi sitakuangusha. Nitakuwa naye bega kwa bega mamangu. Maanake sikufanikiwa mimi tu, nikifanikiwa mimi na hata amefanikiwa. Lakini pia mama, maombi yako na baraka yako ni vitu vya msingi sana kwa mafanikio yangu. Kwa hiyo nikuombe tu mzazi wangu, niombee kila hatua. Nikikanyaga unyayo huu, niombee nisipotee mama.
Sawa mwanangu, mimi ni maji ya usiku.
Tatizo ni mali ndo inofanya ateseke, tatizo ni mali ndo inofanya hangaike, na tanga na dunia na randa na njia, jui wapi apitie yeye.
Sawa.
Wifi, mimi natoka. Lakini kuna kitu nimekumbuka. Yaani wewe na nyang'au wako mnajiona wajanja, tena wajanja. Lakini mimi ni mjanja kuliko mnavyodhania nyinyi. Mnachokipanga nilishakipitia mimi. Nimekipitia asubuhi, nyinyi mnakipitia mchana. Sasa kwa mlilolipanga litawalipukia. Hii nyumba mtaiona sumu kwenu. Mlilolipanga juu ya hati mziache kama zilivyo, kama mnataka kuishi kwa amani.
Hivi Sakina, mbona unataka kunipanda sana? Ukaa kwangu kimya unaniona mimi mjinga? Mbona unadharau sana? Nikutoe kule kwenu kuja kukufuga hapa kwa kaka yako. Ulikuja na maisha mabaya, leo sasa unaanza kunitambia.
Kaka yangu mimi aliyekufa ndio mimi mume wako. Kama mimi ndio mume wako, mimi ndio mmiliki halali wa hii nyumba. Sawa? Hizo ngebe zako zote kaa kimya. Mimi ndio mwenye sauti humu ndani. Nitakalolipanga ndilo litakalokuwa, lakini sio unaloliamua wewe.
Cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangazi akazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, mpaka Farhia roho imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia,